Alfayo atueleze tu jinsi hali ilivyo kwa sasa. Ikumbuke kwamba siku ya leo kuna maandamano ambayo yanafanyika katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Kombo Alfayo, tujuze mengi zaidi.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kama na kuonesha picha ambayo unaiona hapo nyuma ni waandamanaji ambao wamejawa na hamaki na hasira tele, kwa sababu ukiangalia kwa umbali ni gari la afisa wa polisi limeweza kufurushwa kutoka mzunguko huu wa Capital Roundabout. Hii ni baada ya vijana ambao waliweza kutoka upande ule wa juu wakiwa wamebeba marungu kuja upande huu wakiwafurusha waandamanaji kwa kuwapura mawe, ili hali maafisa polisi walikuwa tu wamewatazama wakati walikuwa wanawapiga hasa wakati huo. Lakini tukiweza kuzunguka upande huo, mpiga picha wangu akiweza kutuelekeza upande wa chini, ni kwamba mpiga picha wangu akiweza kutuonesha ni kwamba unaona kwamba maafisa wa polisi wengine wako pale chini wanaendelea kushika doria upande ule, na tukirejea tu upande huu tunaona kwamba ni wananchi waliojawa na hamaki tu kuhusiana na suala hili zima ambalo linaendelea katika mji huu wa Kisii. Basi baada tu ya vijana hao kuweza kuingia katikati ya mji baada wao wakiwa wanaandamana vyema pasi na vurugu yoyote, swala ambalo limeweza kuwatia hasira vijana hawa kuweza kuwazungukia na kuweza kuwakimbiza kutoka eneo hili. Kwa hivyo hasa wakati huu tunaona kwamba utulivu umeendelea kushuhudiwa katika eneo hili la Kisii, hasa mzunguko huu wa Capital Roundabout. Hii ni baada ya vijana ambao walikuwa wamebeba marungu tayari, na ukiangalia kwamba biashara mbalimbali katika mji huu wa Kisii zimeweza kutatizika. Ukiangalia maduka vile vile yanasalia kuwa mahame, maduka yamefungwa. Ukiangalia pia upande huu mwingine ni kwamba maduka yamefungwa. Pakubwa ni kwamba vijana hao, maafisa polisi wameweza kuelekea upande huu mwingine kuweza kuwakabili vijana hao, kwa kuwa kwamba waandamanaji hao walikuwa wametiwa na hasira wakisema kwamba ni kwa nini maafisa polisi wanawatazama ilhali wanawarusha mawe wakiwa wanafanya maandamano yao ambayo ni ya amani. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia Paul Kirobi, tuweze kukutaarifu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Sina la ziada ila tu kukurejesha usukani kwako studio ni Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kombo Alfayo, moja kwa moja akiwa katika kaunti ya Kisii. Ndivyo hali ilivyo katika maeneo hayo ambapo tayari maandamano yameshang'oa nanga. Tukielekea maeneo